Sasa namwita mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC, Mheshimiwa Deus Sangu. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni ya 34 kanuni ndogo ya pili, ninaongeza muda hadi tumalize shughuli yetu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii ili niweze kuhitimisha hoja ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma ambao tumewasilisha leo. Waheshimiwa wabunge wote ambao umetupa pongezi kwa kazi nzuri tuliyoifanya uwasilishaji wa taarifa ya kamati, mimi kama mwenyekiti na kamati yetu kwa ujumla. Lakini kipekee nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuyawezesha mashirika yetu ya umma. Kwa kipindi cha miaka mitatu amewezesha uwekezaji wa mtaji wa takriban trilioni 8 na kufanya uwekezaji katika mashirika 304 kufikia trilioni 76.56. Hii ni kazi kubwa ya kizalendo na ameendelea kutoa maelekezo mengi yenye nia ya kufanya mabadiliko. Katika zile 4R ameelekeza hasa katika kipengele cha reform na rebuild ambayo kimsingi imejikita katika mabadiliko ya kiuchumi. Kazi hii tumeiona Mheshimiwa Rais, na kubwa zaidi hivi karibuni kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi mwaka jana wa uwekezaji wa umma. Ni mswada ambao waheshimiwa wabunge wameuzungumzia kwa uzito mkubwa, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma niendelee kusisitiza serikali. Amesema hapa waziri wa fedha kwamba mswada huu haujapotea, utarudi. Kamati tulifanya kazi kubwa kupitia huu mswada. Matatizo yote tuliyasikia, shida nyingi zinazoongelea juu ya udhaifu na uendeshaji wa mashirika ya umma ni kukosekana kwa chombo madhubuti cha kusimamia mashirika yetu ya umma. Kwa reform ambayo ilikuwa inakuja na hii Public Investment Authority na ambayo inaenda kuanzisha Public Investment Fund itakuwa ndio mwarobaini wa matatizo haya. Niwashauri wenzangu, mswada huu una players. Upande wa kwanza ni sisi kama bunge, upande wa player katika mswada huu ni watu wa serikali. Sisi zote tujitathmini, wala tusiwe na hofu yoyote, wala tusiogope kwamba where shall I fit in kwenye huu mswada au baada ya reform nabakije. Tutafakari kwa nia njema ya kizalendo kwamba mswada huu unaenda kutengeneza mustakabali wa uwekezaji kwenye mitaji ya umma na mashirika yetu ya umma kwa kizazi hiki na vizazi vijavyo. Nitaka nisemee hili jambo kwa msisitizo wake kwa sababu limechangiwa kwa hisia kali na waheshimiwa wabunge wengi waliochangia katika jambo hili. Lakini pili, niongelee jambo lililozungumzwa hapa sana na kwa hisia kubwa juu ya benki yetu ya maendeleo kwa maana ya TIB DFI, Development Financial Institution, benki yetu ambayo kwa kweli tangia historia ya nchi hii tukianzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amekuwa mstari wa mbele sio kupigania tu maslahi ya kukomboa ukombozi wa nchi zilizopo katika ukanda huu wa bara la Afrika, lakini pia amekuwa ukombozi wa kifikra na uchumi. Kati ya mambo aliyofanya baada ya kupata uhuru, pamoja na kwamba nchi yetu ilikuwa na sera ya ujamaa na kujitegemea, alifikiri namna gani tunaweza kukomboa hasa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Alikuwa ndio muasisi wa kwanza mwaka 1967 kuanzisha Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki, East African Development Bank, mwaka 1967. Na baadaye Mwalimu Nyerere alivyoona kwamba hii inatija, baada ya kufinance miradi mingi ya maendeleo iliyopo hasa katika ukanda wa East Africa ambao wenzetu kwa kiasi kikubwa Kenya walifaidi hii miradi, akaamua mwaka 1970 kupitia sheria ya Benki ya Maendeleo mwaka 1970 akaanzisha Benki ya Maendeleo. Benki sasa ina umri wa takribani miaka 50, lakini ufanisi wake umekuwa ukipata changamoto nyingi na nyingi mno. Lengo kubwa la benki sio benki ya kibiashara, sio commercial bank. Ni benki ambayo ilianzisha ili kuweza kufinance miradi ya maendeleo ambayo ni medium term na long term investment. Na miradi hii ilikuwa na lengo tu moja ya kwenda kuchagiza ukuaji wa uchumi katika taifa letu. Badala yake hapa mambo yamepita mengi, na hadithi zinazosimuliwa ndani ya bunge leo ni hadithi za kusikitisha. Ni jambo la aibu sana kuona Benki ya Maendeleo imefikia hali iliyopo sasa. Nitawapa historia kidogo nini kinachoendelea pale. Mwaka 2000, nitaanzia tu hivi miaka mitatu hivi karibuni, kilichotokea ni nini? Mwaka 2019 benki ilikuwa na mtaji wa bilioni 242.8. Huu mtaji ukashuka kidogo Ukafika bilioni mwaka uliofuata bilioni 219.7. Baada ya hapo kufikia mwaka 2020 wanapofunga hesabu zao, benki mtaji ukashuka toka bilioni 219 mpaka ikafika bilioni 24. Sawa na kushuka kwa mtaji kwa asilimia 89. Maana yake ni nini? Hatujui hesabu zitakazofungwa mwaka huu wa fedha ambazo mkaguzi amezikagua. Yawezekana bilioni 24 ikapigwa kwa kiasi kikubwa mpaka ikaenda kuwa negative core capital. Maana yake ni nini? Hapo benki hamna, biashara imeisha. Nini ninachotaka kusema? Sababu ya haya mambo yote kutokea ni nini? Sababu kubwa iliyosababisha matatizo haya, moja ni kutokujali na utoaji holela wa mikopo. Mikopo chechefu imetolewa. Leo hii mwaka jana kwenye vitabu hivi vya TIB imeondolea bilioni 302.2, wameicharge off. Naposema kucharge off kiasi maana yake ni nini? Kama mna mkopo ambao uko kwenye loss category kwa kota 4 mfululizo, sheria ya Benki Kuu inakuhitaji mkopo uondoe kwenye vitabu, weka pembeni. Hii yote inaenda kumomonyoa mtaji, unaendelea kuisha. Na hadithi moja ambayo si nzuri sana tumepitia kama kamati, kuna wateja wawili katika portfolio ya mkopo wa Benki ya Maendeleo, wawili tu wana mkopo, mmoja ana bilioni 83, mwingine ana bilioni 104, jumla ya bilioni 187, watu wawili. Sasa benki iliyoanzisha kwenda kuchagiza uchumi, kusukuma uchumi wa miradi ya maendeleo, leo tunaongelea habari ya kwenda kuchukua mkopo badea kwa ajili ya kuja kuwekeza kwenye umwagiliaji, wakati hii jimbo nalalamika miradi ya bilioni 5, bilioni 6, bilioni 9, tunaona ni kama ni hela nyingi, wakati watu wawili wamechukua bilioni 87, wapo, biashara zao zipo, collateral zao zipo, na hawalipi na hawana mpango wa kulipa. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba baadaye tuki write off na hii, tukiingiza kwenye vitabu vya benki, tayari hadithi iliishia hapo. Sasa ninachoomba ni nini? Yameongelewa mambo mengi, uweke mtaji bilioni 118. Ndio utaweka, lakini 118 ukifika inapigwa, inaondoka. Sasa tumeona kama bilioni 219 ilishuka ikaja kuwa bilioni 24. Kwani hapo kwenye bilioni 219 na bilioni 24, bilioni 118 haimo humo. Ukiiweka ndio inaenda kutoa tiba. Leo hii benki hiyo kutokana na nature ya namna kodi zinavyochajiwa TRA, ukitoa mkopo wewe una recognize kama unakuwa kama ni riba ambayo ni mapato ya riba utakayoyapata. Kule TRA wanachaji kodi. Leo hii kuna malimbikizo ya kodi ya bilioni 68.42 yanayodaiwa TIB na yanaendelea kuaccumulate day to day mpaka sijui hapo tutafikisha hata bilioni 200. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hili jambo naliongelea nikiwa na jicho la tofauti kabisa namna benki tunavyoipasivu. Juzi nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, nilipata fursa ya kuhudhuria kwenye moja ya jambo kubwa lililokuwa linafanyika pale Morena la kutia saini juu ya mradi wa kwenda kuzalisha megawati 49.5 kwenye mradi wa Malagarasi kule Kigoma. Na nilifurahi sana kusikia habari njema kwamba ule mradi si tu kwamba tutapata umeme ndani na kuongeza kwenye gridi ya taifa, pia tutapata advantage hata muda mwingine kuuzia nchi jirani kama Burundi na kadhalika. Ile ndo development zenyewe itakuwa tu finance. Lakini nilichokuwa kikaniuliza maswali, mkopo ule tumechukua dola milioni 140 toka kule Benki ya Maendeleo ya Afrika. Sisi kama serikali ya Tanzania tumeweka dola milioni 4.4 kwenye mradi ule. Nikawaza, TIB yetu si ndio ilikuwa kazi yake ya kufanya hivi? TIB yetu si ndio financing ya miradi ilitakiwa iwe? Kwa hiyo hapa kunatakiwa kufanyike mambo yafuatayo. Ikafanyike due diligence. Due diligence ya uhakika na serikali muhamishie akili na macho na nguvu zote kwenda kuinusuru hii benki. Kwenda kuchukua kwamba mradi kama alivyoahidi hapa Mheshimiwa Waziri wa Fedha haiendi kufunction chochote, itaenda itamezwa. Na TIB mmeiongezea majukumu mengi, amesema Mheshimiwa Aeshi. Ule mkopo wa shamba la Safi la hayati Mzee Mzindakaya, ule mkopo ulikuwa Benki Kuu, baadaye ukarudishwa uje usimamie na hii TIB development. Kwa sababu kuna michezo michezo, serikali kupitia Wizara ya Fedha wamekuambia watakupa bilioni 14. Kwa sababu wamezoea kuipigisha shoti serikali na kuingiza kwenye hasara, mnaenda kumpa mtu kwa bilioni 2. Tupo tunaangalia Na ninaomba waheshimiwa wabunge, jambo la Benki ya Maendeleo ya Taifa ni jambo very sensitive. Tuungane mkono wote, tulipigie kelele leo, kesho na kesho kutwa mpaka tuone reforms zinafanyika, na ndiyo itakuwa suluhu pekee ya kuisaidia benki ikasurvive. Otherwise hakuna tutakachokuwa tunafanya. Hakuna tutakachokuwa tunafanya. Na ninaona nikombe sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, umeongelea swala la VAT refund. Nashukuru kwa ufafanuzi wako, lakini kwa kesi tuliyo build kama kamati, VAT refund tunazozilalamikia ni kwa taasisi za serikali. Nimeongelea habari ya STAMIGOLD ambayo naamini taasisi ya serikali haiwezi kufoji risiti wala kufanya mambo haya. Pengine kwenye private wanafanya hivyo. STAMIGOLD ilianza mwaka wa kwanza ikadai VAT ya bilioni 4 hawakupewa. Mwaka wa pili bilioni 9, na sasa mwaka huu wana bilioni 12.3 wanadai serikalini VAT refund. Na ukiangalia net working capital, mtaji wake ule wa ile STAMIGOLD ambao ni State Mining Corporation, ni State Mining Company, inadai ina mtaji hasi negative core capital ya bilioni 11. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba hizi VAT refund ukizirudisha zinakuja ku offset hii negative 11, tunapata positive K capital inaanza kuoperate katika mtaji chanya. Na mara nyingine sasa ndio maana questions zinakuja, maswali yanakuja, je, hiyo kodi inayotamkwa na TRA ina usahihi? Kama kule kwao wana recognize hizo bilioni 12.3 hizi zinazotoka STAMIGOLD kama ni mapato, na huku tukija kwenye hesabu za STAMIGOLD tunakuta wanaicompute kama receivable, kwamba ni deni wanalodai. Ukweli uko wapi katika kureconcile hesabu hizi? Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha, haya mambo ni mambo mazito ambayo kama taifa tusipochukua hatua za haraka yatatugharimu sana. Mashirika yetu, mtu katika nchi yetu, giant public spender is a government. Mtu ambaye anatumia sana kupita institution it is a government. Na investor mkubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania ni serikali. Sasa investor huyu aliyewekeza takriban trilioni 76.56 kwenye uwekezaji wake, lakini anapata kagawio kiduchu ka bilioni 850. Shangaa, tuna makampuni yanayofanya commercial, achana na haya huduma, karibia 66, zote hizi ni sleeping giant, zimelala. Hizi zilitakiwa ndo drive uchumi wa nchi, tutoke hapa tulipo, zianze kucontribute kwenye GDP yetu. GDP yetu ingeweza kupata pato kubwa zaidi hata trilioni 5 kutokana na uwekezaji wa trilioni 76, ambayo ni fedha ambayo ni bajeti ya miaka miwili. Bajeti yetu ya miaka miwili imewekezwa kwenye mashirika hayo. Kwa hiyo niombe waheshimiwa wabunge, mambo mengi yamejadiliwa, hayo mengine ya kampuni tanzu ni mambo ambayo kidogo yanasikitisha. Mnaanzisha kampuni tanzu inakuwa kama it's a department, yaani hata maana kusema ni kampuni tanzu hai. Mkifika pale mkijisikia wawafanyie kazi fulani, mna divert fund kafanye huyu hapa. Halafu maana yake ni nini? Hakuna clear line, lazima mweke demarcation kwamba hii ni subsidiary na hii ni parent company. Parent company iwe imewapa wale uhuru wa kutosha wa kufanya kazi zake independent. Hapo ndo tutaona tija. Unless otherwise, katika subsidiary zetu tulizonazo kwenye makampuni yetu 57 tukazifanyia analysis tuone, je, hizi zote zinahitajika kuwapo tukupeleka mambo yao? Haiwezekani. Mnasema leo tunaanzisha kampuni ya kwenda kujenga nguzo za zege, 10 years iko kwenye archive, baadaye mnaibadilisha kuwa ni dalali. Anaenda anamwambia, bwana wewe Dem Construction, jenga nguzo, leta hapa, utanipa kwa 4% tu ili niweze kusurvive. Hatuwezi kufanya business kwenye state owned enterprises kwa namna hiyo. Lazima tu change mindset. Mindset ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyokuja nayo ya kufanya reforms kwenye mashirika ya umma, tumsupport kwa nguvu zetu zote. Na sisi kama kamati tutasimama imara kuyatazama kwa kina na tutayapokea na kuyakumbatia mambo pekee yaliyo na maslahi mapana kwa mustakabali wa taifa letu. Nje ya hapo tutakuwa tunapiga mark time, tunakuja hapa na ni bora tukakaa kimya kwa sababu watu wote watakuwa wanatushangaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba sasa niombe bunge lako tukufu liweze kuyapokea ama Kupokea mapendekezo yetu 11 yaliyotolewa kamati yetu ya kudumu ya uwekezaji wa mitaji ya umma yawe ni maazimio ya bunge hili. Naomba kutoa hoja.
Hoja imekubaliwa, waheshimiwa wabunge. Sasa nitawahoji wanaokubali hoja za kamati ya kudumu. Waheshimiwa wabunge, asanteni sana. Sasa nitalihoji bunge. Wanaokubaliana na hoja za kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma NPIC kwamba sasa yawe ni maazimio ya Bunge waseme ndio. Ambao hawakubaliani waseme sio. Wote wamekubali. Kwa hiyo natangaza rasmi kwamba sasa maoni na mapendekezo ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma yani PIC sasa ni maazimio ya Bunge. Kwa hiyo sasa